Hello, mambo vipi 255 Tanzania, au sio bana? Mimi naitwa Romy Haiz, ripota wako kutokea Nyundo TV, au sio? Kama kawaida, msimamizi wako ambaye na hakikisha kila siku napata zile exclusive, au sio, na zile mataarifa ambayo unakuja weza kuyapata mahali pengine popote, mwana bali Nyundo TV, au sio bana? Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri ya historia ya msanii Harmonize, au sio, ni moja kati ya msanii ambaye ameonekana akiwa kama vile ni inspiration kwa wasanii wengi sana, ameweza kuwa inspire umeona vijana wengi sana ambao ni wa Kitanzania ambao wana maisha fulani ya chini, lakini pia watu wengi wanakuwa wanawakatisha tamaa na kuweza kuwaonyesha kwamba wenyewe hawawezi, au sio? Harmonize katika historia yake, ambako Harmonize jina lake kabisa anaitwa Rajab Abdul, au sio? Rajab Abdul bana aliweza kutimba mjini Dar es Salaam mwaka 2009, au sio, bila ramani yoyote ile ya kufanya, lakini alikuwa na ndoto za muziki, au sio? Aliendelea kupiga mishemishe zake nyingine, lakini pia akiamini katika muziki pia, au sio? Lakini mwaka 2011 rasmi, au sio, ndio alipoingia kwenye muziki na kuanza kuzunguka baadhi ya studios mbalimbali, studio ndogo ndogo na nini na vitu kama hivyo. Kiukweli katika watu ambao wamekutana na Harmonize, asilimia 90 tuseme walikuwa wanamkatisha tamaa, au sio? Ni msanii ambaye alikuwa anaonekana hakubaliki kabisa, yani hakubaliki kabisa, hata kama inatokea kitu ameenda na anakuwa anafanya kazi nzuri, lakini alikuwa kama msanii fulani hivi, kama na nyota fulani hivi ya kunguru, au sio? Lakini Harmonize nowadays amekuwa ndo msanii ambaye nyota yake inang'aa, au sio? Na msanii ambaye wanasema wenyewe mtaani kwamba anaweza akatisha kinyago kinamtisha aliyekichonga, yani kwamba hayo maneno bana anakuwa anamtania Diamond kwamba labda anamuogopa mtu ambaye amemtengeneza mwenyewe, au sio bana? Harmonize this week kuna issue ambayo imetokea, au sio, ya yeye kuto kuwepo kwenye Wasafi Festival ya Mtwara, umeona, au sio? Kisingizio cha Mtwara ilikuwa ni kwamba alikuwa Sudan, au sio? Lakini pia umeona kisingizio kingine ni kwamba ana issue zake nyingi za kufanya, umeona. Lakini kuna story ambazo zinasambaa sana za kwamba msanii Harmonize amejitoa kwenye upande wa WCB na kuweza kutengeneza lebo yake sasa hivi ya Konde Gang, au sio? Konde Gang ambako imeonekana siku ile kwamba alivyokuwa anafanya Return of Chilla, au sio, pale mbele aliweza kutambulisha watu ambao wanamsupport kina DJ7 na nani na ma managers na nini na vitu kama hivyo, au sio? Lakini pia aliweza kutambulisha watu wengi, lakini pia ameonekana kama vile ametengeneza lebo yake na kuweza kumfanya kama Q Chief, kama chambo vile kuweza kumtanguliza kwenye hiyo record label, au sio? Lakini pia aliulizwa kwa nini hayukuwa tena kwenye Wasafi Festival ya Tabora, lakini pia akaona maswali yamekuwa mengi, akaamua afunguke tu kwamba uhalisia uliokuwepo ni kwamba hawakuweza kumpa taarifa umeona ya wewe kuweza kuwepo katika Wasafi Festival, au sio? Akiwa anasema kwamba Wasafi Festival ni tamasha la Wasafi ila sio special kwa ajili ya wasanii wa Wasafi, au sio? Lakini pia yeye atakapopata nafasi ya kuweza kupanda katika jukwaa la Wasafi Festival ataweza kujivunia kwa sababu ataonekana nje ya nchi na ndani ya nchi pia, au sio? Hayo ni maneno ya kwake Rajab Abdul K Harmonize, au sio, akiwa anajibu maswali ya Watanzania wengi ambao wanajiuliza kwamba katika ile A-list, ukiongelea wasanii ile A-list nzuri ya wasanii hapa tukisema hata East Africa, au sio, Harmonize huwezi kuacha kumuongelea, au sio? Na ili tamasha liwepo kubwa na la kimataifa, maana au sio, lazima liwe na wasanii wale A-list waweze kuperform, waweze kuonekana, maana waweze kupost na zile brand zao ndio zinaweza zikainua lile tamasha na kuweza kufanya likawa tamasha fulani vikubwa, au sio? Harmonize sasa ameweza kujibu majibu kwa mashabiki wake kwamba Wasafi Festival ni tamasha la Wasafi, lakini sio special kwa ajili ya tamasha kwa ajili ya wasanii wa Wasafi, au sio? Hicho ndo alichoweza kukijibu Rajab Abdul, au sio? Lakini pia kinaibua maswali mengi, ni kwa sababu gani mwana Harmonize sasa hivi haonekani labda na kina Momo na kina nani na vitu kama hizo, au ndo kwamba amejitoa WCB kweli kweli, Au vipi? Lakini pia bila kusahau sasa hivi Harmonize ana studio yake, au sio, inaitwa Beta Sound ambayo producer ni Bonga, lakini pia anaonekana kama ana ki record label fulani hivi cha kizushi ambacho bado hakijawa official, yani kama kina ficho ficho fulani hivi, au sio, cha watu ambao wanaweza yeye mwenyewe anasema watu ambao wanamsupport, au sio, wanaitwa Konde Gang, au sio, hicho ndo kama ki record label chake fulani hivi, au sio bana. Harmonize bana kiukweli amepata mafanikio makubwa tuseme kiukweli, au sio? Lakini pia nadhani haiwezi kufika, wanakwambia mficha maradhi kifo muumbua, au sio? Nadhani huu mwaka tutakuwa tumeelewa nini ni kipi na nini ni kipi, kwamba Harmonize je, yuko WCB au amejitoa WCB. Lakini pia ye mwenyewe ameweza kujibu kwamba ye mkataba wake unamruhusu kufungua record label na mkataba wake haumnyimi kufungua record label, lakini pia yeye bado muda wake tu wa kufungua record label haujafika. Hayo ni maneno yake akiwa anajitetea Harmonize, au sio bana? So kwa habari hizi na habari nyingine nyingi usikose kuweza kuifuatilia Nyundo TV, au sio? Na tukushukuru wewe ambaye umeweza kutuchagua kama kituo pekee cha burudani ambacho kinakuwa kinakupa zile taarifa fulani exclusive, au sio? Kama kawaida, hii ni Nyundo TV.